Viongozi wa chama cha Ford Kenya wakiongozwa na seneta wa Bungoma David Wakoli wameshtumu vikali mauaji ya kiholela na kusema pia chama cha Ford Kenya kitawasimamisha wagombea viti katika maeneo yote yatakayofanya uchaguzi mdogo. Wakizungumza kutoka makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi, seneta wa Bungoma David Wakoli na mbunge wa Tongareni John Murumba Chikati wameshtumu mauaji ya mwalimu Albert Wesonga pamoja na mfanyabiashara wa barakoa aliyepigwa risasi na yuko katika hali mahututi hivi majuzi katika maandamano ya Gen Z jijini Nairobi.
That Ford Kenya does not support any murder of any citizen in Kenya. We appreciate the life and the sanctity of human life. Our agreement with UDA in the Kenya Kwanza Alliance is based on development. It is not based on murder. And therefore we condemn any cases where there is murder of any citizen in Kenya. We support the president in his initiative, as the senator of Bungoma has said, in finding a solution so that anybody involved in murder can face the law.
A death of a Kikuyu, a death of a Luhya, a death of a Turkana is a death of a Kenyan.
Yes, correct. Yes.
And what we are saying as a party, any death of any Kenyan, anywhere, brutality by the police or any security agencies, we condemn it fully. Not only the death of this young teacher who died, or the other Juakali hustler on the street.
The priest in Elgeyo Marakwet.
Remember, there was a priest who was shot dead by bandits.
Correct.
Remember, there are over 20 Turkanas at Lake Victoria, Lake Turkana who died. We are standing in solidarity with Kenyans against any brutality and summarizing of their lives by brutal forces.
Correct.
We stand with Kenyans and we also stand with government of the Republic of Kenya to ensure it calls to order those who are not respecting the sanctity of life.
Viongozi hao wamesema japo chama cha Ford Kenya kinaunga mkono serikali ya Rais William Ruto, haitaweza kushangilia visa vya utovu wa nidhamu kutoka kwa baadhi ya maafisa wa polisi. Vilevile, huku tume ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC ikitarajiwa kutangaza tarehe za chaguzi ndogo za viti za wabunge, wakilishi wadi na zinginezo zilizoachwa wazi kote nchini, chama cha Ford Kenya kimetangaza kusimamisha wawaniaji katika nyadhifa zote za chaguzi hizo.
First of all, Ford Kenya is going to field candidates in all the by-elections in Kenya. We are an independent party working in coalition, where, for example, UDA will have more strength, like in the Rift Valley, we may negotiate to leave for them that space to field a candidate. But where we are strong, like in Western, Ford Kenya is going to field a candidate. It will be the responsibility of UDA to support Ford Kenya to field that candidate in Malava. We have a very strong candidate in Malava called Seth Panyako, and we are behind him. We are going on with the activities. Ford Kenya has also candidates for MCA seats in the coast and elsewhere in Kenya. In Ugunja, where an MP was nominated, Ford Kenya is already preparing the ground so that we can field candidates. In short, once the IEBC has finished the processes of the elective processes, we are moving ahead to field our candidates. And once they call those elections, Ford Kenya is ready. We are going to work as an independent party, although within the alliance. Where we have strength, we shall negotiate for support from our alliances within our affiliations within the party. Where they are strong within our network, we shall be able to support them. Because Ford Kenya goes for a win-win situation. We don't go for a win-lose situation. Where UDA wins, we gain. Where we win, UDA gains. I have told you our candidate is already on the ground. UDA has not already identified candidates, but we are negotiating, yes. And we hope and pray that they are going to support us.
Vilevile, chama hicho kimejitokeza kumaliza mzozo unaoendelea kwenye uongozi wa vijana chini ya kiongozi wa kitaifa Chikai Musa, wakianzisha mikakati ya kuleta uwiano na utangamano baina ya vijana na chama hicho kote nchini.
Kile ambacho tumekubaliana na vijana hawa ni kwamba vijana ni uti wa mgongo wa jamii. Vijana wanahitaji kupewa moyo na kuongozwa katika njia nyoofu na kusikizwa. Na sisi kama viongozi wa chama tunapinga, tunashtumu na kulaani Kikamilifu na kwa sauti kubwa mauaji ya vijana na nyenzo za usalama ama baadhi ya maafisa ambao ni watovu wa nidhamu katika sekta ya usalama. Tunaomba serikali kuongozwa na waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen kuhakikisha kwamba wale waliohusika na mauaji ya mwalimu, mauaji ya kikatili ya mwalimu mwenzangu, waweze kukabidhiwa sheria kikamilifu, na kama wamepatikana wawekwe korokoroni na waweze kusaga meno kule ndani. Vile vile tunashutumu mauaji ya mwanabiashara, mwanajua kali, yule ambaye tulikuwa tunasema suffer and hustler katika nchi ya Kenya, aliyepigwa risasi na mtutu wa bunduki. Tunalaani kwa sauti kubwa na kusema kwamba sisi kama chama tunaunga demokrasia, uwezo wa kujieleza na uwezo wa kutembea, lakini tunapinga wale ambao wanatumia nguvu kupita kiasi, wale ambao wanatumia bunduki, wale ambao wanatumia maandamano kupora mali ya Wakenya. Na tunaomba Mungu awape nguvu familia za wale ambao wameathiriwa na vurugu na mateso ya kidhalimu, na kuambia kwamba Ford Kenya tuko nao na tutaendelea kutembea nao katika hali hii ngumu ya kisiasa, na Mungu yu hai, tutaibuka inshallah, Mungu akipenda.
Nikiripotia Kurunzi, mimi ni Brenda Korir.